Oh, tukane moe. Mugeithiei. Hi bro. Oh, tukane moe mabrother na makazini muri achanuku muno inyuĩ. Okay bro, endelea.
Harambee! Eh? Harambee! Mimi wacha nipeane tu sababu mbili ambayo hiyo one term lazima tuhakikishe inatimiza ama inatimika. Mumeona, mumesoma kila siku kwamba hii kitu mnaambiwa inaitwa SHA, SHIF, inalipa, imekuwa ikilipa pesa mpaka ikapotea zaidi ya bilioni 10. Na mkisoma kila siku ni tu hospitali, mnaambiwa sijui Lastland, wapi Mandera. Unashindwa Mandera, kwani watu wamekuwa wengi namna gani? Pesa nyinyi ndio mnatoa, alafu inalipwa kwa mahospitali gushi, ghost hospitals, ghost hospitals, ghost patients. Hakuna mtu ametibiwa, ni pesa inaporwa hapa. Sasa sio ni sababu moja ya kupeleka Kasongo nyumbani? Harambee! Sababu ya pili, juzi Auditor General ametoa ripoti kwamba pesa ile inatoka kutoka kwa Wizara ya Elimu inaenda kwa mashule gushi, non-existent schools, ghost schools. Sasa hawajamaliza, walikuwa malize ile investigation walikuwa wanafanya wiki hii, lakini tayari wamegundua kwamba ati kulikuwa na wanafunzi 50,000 ambao ni ghost, na hao kila mmoja wao wamepata 16,000 kwa mwaka. That is over 800 million Kenya shillings, karibu bilioni nzima, na bado hawajamaliza. Hiyo pesa unashindwa, ilitoka kwa ministry. Nani iko mtu aliidhinisha? Ilienda kwa shule fulani. Hiyo kwa hiyo shule iko na account kwa benki. Nani alienda kwa benki akatoa hizo pesa? Na mpaka sasa dakika hii hakuna mtu amepelekwa kotini. Wale wenye mahospitali ambazo ni ghost, Duale anasema iko mafaili anabeba. Duale mwenyewe anatakiwa kuwa ndiye na ako kwa pale kwa DCI hapa Kiambu Road. Kwa sababu hizo mahospitali zilitoka wapi? Nani aliidhinisha kwamba ati kuna wagonjwa wametibiwa kule? Nani alipitisha kwamba Mandera na Wajir ati mahospitali zile ziko huko ni nyingi kushinda zile ziko Kiambu? Kayandwa matu na twiri mwatia. Hiyo sio ulimo. That hiyo ndio sababu ya pili kwa kufanya tuseme Kasongo, na kwa jina lingine anaitwa William Kipchirchir Ruto. William Kipchirchir Ruto ni one term. Harambee! No tukwenda tumambie tukumonie kuria mbere. Tukumaitite mbeca no turaciria uguo, turaciria o kahora tarĩ kĩrĩa. 27 November ndio tutafanya kama vile tulifanya hapa Kiambaa. Ndio itakuwa mwanzo ya kuonesha Kasongo huu mlima huwezi guza. Riggy G alikuwa anamwambia hapana guza mlima. Riggy G alikuwa anamwambia hapana guza mlima. Wakamchekelea. Si mnajua walimchekelea? Si tulikuwa na Riggy G kwa hiyo serikali ya William? Hiyo ya Kipchirchir. Nikimwambia mimi wacha kuibia wa Kenya. Ati anataka mimi niweke sahihi pesa 130 bilioni ikuja apelekwe, ati anasema ni miti anapanda. Siku hizi mmesikia Kipchirchir akiongea mambo ya miti. Huu mtu tumfanye namna gani watu wa Kiambu? Harambee!
Asante.
Lakini kwa sababu chama changu cha DP Democratic Party, azma yetu ni haki na umoja. Huyu mtu tukimpeleka nyumbani kwa sababu ya yale madhara amefanyia Wakenya, wale watoto wetu wengi ameua, lazima William Ruto ulipe kwa kukua katika mahakama ya jinai, ama la sivyo wewe Ruto Kipchirchir, wewe Ruto ujue utalala hapa Kamiti, utaozea hapo. Harambee!
Asante.
Asante sana wanangu.
Haya, niko na kiongozi wetu kutoka Meru, Mithika Linturi. Muko mugaidia atia? Yeah?